Mambo yanaenda?
Fresh.
Naona umevaa nini? Ni shati au ni umevaa rangi?
Hii ni shati yangu mwenye binafsi lakini haina rangi.
Kwa upande wako matokeo ya siku leo umeyapokeaje?
Bwana, matokeo ya siku ya leo, kwanza namshukuru Mungu. Tumeangalia game vizuri, hakuna kelele, hakuna fujo za namna yoyote. Na game imeisha vizuri. Wananchi tukimshukuru bosi wetu, tunaona amezidi kuwakera baadhi ya watu wetu ambao tunapenda waendelee kukerwa, na sisi tumezidi kujisikia maraha.
GSM. Umewasikia wazee wa majirani jana walichokisema? Walisema hawamtaki.
Na mimi leo nina ujumbe nao. Nimesikia wanataka kuhama. Sasa cha kuwasaidia wakae wakijua kitu kimoja. Chawa wako ni chawa wako tu. Wakihama tunahama nao. Wakichukua uamuzi wa kuhama nchi hii, wakae wakijua kabisa wananchi tunahama nao.
Mnama nao.
Wakinywa sumu kwa ngoja tujiue tuwakimbie, tunakunywa tunakufa nao.
Na nyinyi mnakunywa. Mnakutana nao peponi.
Kama ni motoni tutakutana nao.
Kama ni peponi popote pale.
Tutakutana nao. Na tutakutana nao. Yaani sisi hawatukimbii, huu moto ni wa kwao. Na hii yote kwa sababu yeye ni mai wangu.
Mpaka sasa mmetoka kutengenezea gap la zaidi ya pointi 5. Nadhani hii ni ishara nzuri yenyewe kuchukua ubingwa kwa mara nyingine tena kwa msimu huu wa 2024-25.
Huu ni mwanzo wa ishara nzuri. Ila sisi kwetu hatujalizika bado. Tuna safari ya Arusha, tuna safari ya Zanzibar. Tukishazienda hizi, tukizizoa hizi, tukazikamilisha hizi, ndio kidogo sasa tutaanza kusema alhamdulillah. Sasa
Ubora wa Dar es Salaam Young Africans unafahamika. JKT walikuwa wako kamili mkawafunga magoli mawili, lakini kipindi cha pili mmeshindwa kufurukuta. Pengine unadhani mlifeli wapi au mliwahurumia?
kwanza kuna wakati tuongelee mpira na kuna wakati tuongelee mapenzi. JKT tuliocheza nao leo, JKT Prisons ndio wako vizuri. Wako vizuri. Ni timu nzuri. Tumecheza na Ken Gold, tumefunga goli moja, lakini sio wazuri. Tumecheza na Mashujaa, tumefunga goli 4. Alhamdulillah walijitahidi. Ila JKT wanacheza mpira vizuri. Wanakuja, tunaenda, wanaonyesha uwezo mzuri. Kwa hiyo wanajitahidi. Hawajafungwa kwa sababu timu yao mbaya, hapana. Wamefungwa kwa sababu wamekutana na mwamba mwenye mpira wake.
Kwa hiyo unadhani
Na ubora wao ndio uliotufanya sisi tupate goli nyingi. Nawapongeza sana sana sana. Lakini nawapa pole pia. Maliza. Tuzuilike.